Kwenye sherehe za Pasaka ni kuwa Wakristo kote ulimwenguni wamesherehekea Ijumaa Njema baada ya kuadhimisha Alhamisi Takatifu siku ya jana. Ijumaa Njema ikiwa siku muhimu ya wikendi ya Pasaka ambapo makanisa yanaadhimisha kifo cha Yesu Kristo msalabani. Kilele chake kikiwa siku ya Jumapili ya Pasaka wikendi hii.
Uadhimisho wa sikukuu ya Pasaka ni siku muhimu kwa Wakristo kote ulimwenguni kukumbuka mateso aliyopitia Yesu Kristo kwa ajili ya binadamu. Wakristo humu nchini waliungana na Wakristo wenzao ulimwenguni kuadhimisha sikukuu hiyo. Kutoka kaunti ya Nairobi hadi Mombasa, Kakamega hadi Embu, Wakristo walijumuika kwa ibada ya njia ya msalaba. Ni msalaba uliobebwa na uzito, nyuso za watu zikiwa na huzuni, kuashiria mateso aliyopitia mwana wa Mungu kabla ya kusulubishwa na kufa kwa dhambi za binadamu. Njia ya msalaba ina vituo tofauti vinavyoonyesha kuumia kwa Yesu kabla ya kusulubiwa. Kituo cha kwanza, Pilato anamhukumu Yesu afe. Kituo cha pili, Yesu anapokea msalaba. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza. Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu msalaba. Kituo cha sita, Veronika anapanguza uso wa Yesu. Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Kituo cha nane, Yesu anazungumza na wanawake tisa, Yesu anaanguka mara ya tatu. Kituo cha 10, Yesu anavuliwa nguo. Kituo cha 11, Yesu anatundikwa msalabani. Kituo cha 12, Yesu anakufa juu ya msalaba. Kituo cha 13, Yesu anashushwa chini ya msalaba. Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini.
Bahari mbele yako.
Viongozi wa kidini wametumia fursa hii kuwaomba viongozi nchini kudumisha amani.
Kwamba wameitwa wawe viongozi ambao ni watumishi, sio viongozi wa kutumia ubabe, uongozi wa kujionyesha, kwa sababu sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tunalo jukumu hasa kama Wakenya ya kuweza kuangalia nchi yetu na kuielekeza kwa pamoja ili tuweze kubaki kama taifa moja.
Kwa hivyo tungependa kuwasihi Wakenya wote na hasa Wakristo wazingatie maadili yake Yesu Kristo mwema aliyetuletea wokovu. Wao wenyewe waweze kudumisha amani, waweze kudumisha upendo, waweze kutendeana mema na hasa kuwajali wale ambao hawana bahati katika jamii.
Jana katika sherehe ya kuadhimisha Alhamisi Takatifu, Papa Mtakatifu Francis aliongoza ibada takatifu ya kuosha miguu ya wafungwa gerezani kama ilivyo ada kwake. Alifanya ibada na kuwaosha wafungwa 10 miguu wanaohudumu kifungo cha maisha kabla ya kuibusu miguu hiyo na kuwaambia kuwa mtu yeyote yaweza kuwa na dhambi. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.